Kuna mzee mmoja alikuwa tajiri sana na kuna nyumba moja alijenga bonge moja ya hekalu, si ndio? Alikuwa na watoto 6. Sasa huyu mzee ilifika hatua alikuwa anaumwa sana, na ikafika wakati ule wa sakaratul mauti, akawaita watoto wake wote, akamwambia, wanangu, katikati ya nyumba nimeificha hazina ambayo hazina hiyo inaweza ikawasababisha nyinyi mkajenga nyumba kubwa kama hizi hata 10, kila mmoja akawa na yake. Lakini pia mtapata pesa nyingi sana ambazo zitawafanya muishi milele bila hizo pesa kuzimaliza. Hiyo hazina ipo katikati ya hii nyumba. Msiibomoe nyumba mpaka nitakapokufa, ndio muibomoe, muitafute hiyo hazina na iwasaidie katika maisha yenu. Basi baada ya siku mbili ule mzee kweli alitangulia mbele za haki, Mungu alimchukua. Wale watoto wakachukua hatua ile ile mzee wao walioachia kama usia, wakabomoa ile nyumba na kuitafuta hiyo hazina. Lakini cha kushangaza wakakutana na karatasi ndogo sana iliyoandikwa kwamba hakuna cha hazina, wapumbavu nyinyi, jengeni nyumba yenu wenyewe. Kitendo ambacho kinaweza kikakufanya ufikirie kwa nini mzee atake nyumba ibomolewe yote kwa wanaye kuja kukuta kikaratasi kama hiko. Nataka nikwambie hekima aliyoitumia huyu mzee. Siku hizi kuna mambo yanafanywa tofauti na watu waliotangulia. Vitu vya urithi vimekuwa vinaleta matokeo tofauti na wale walioviacha. Watu wanaacha nyumba ama wanajenga nyumba kwa sababu ya familia, lakini watakapokufa ile nyumba inakuwa sio tena ya familia. Maana familia ni muungano wa pamoja. Ile nyumba inakuwa tena ni vita, ni uwanja wa vita, ni sehemu ambayo sasa inaenda kutenganisha familia katika vita. Watu watalogana, watauana, watachukiana. Mali yoyote itakayoachwa na marehemu inakuwa inaenda kutenganisha familia. Sasa hekima aliyoitumia huyu mzee, alijua hii nyumba nikiacha watoto wangu wataenda kufarakana, hawatopendana tena kama wanavyopendana sasa hivi. Cha msingi nabomoa ili wakitaka kujenga washirikiane. Unajua watu wanasema masikini na watoto zake, tajiri na mali. Mkiwa maskini mtashikamana. Ukikosa chumvi utamwomba mwenzako chumvi, ukikosa sukari utamwomba mwenzako sukari, ukikosa nguo utampa mwenzako nguo. Ndio hekima aliyotumia mzee. Sasa nataka tuitumie hekima hii kwa namna gani? Hatuwezi kubomoa nyumba zetu ama kubomoa nyumba kukosa kuachia urithi watoto zetu, lakini watu wanaobakia sasa waanze kuitazama hili jambo kama kusudio la hawa watu wanaotangulia. Mtu kaacha kitu urithi kwa familia, basi kamaanisha hiki kitu kwa pamoja mshirikiane kukiendeleza ama kukitumia, sio mshirikiane kukiangamiza ama mshirikiane kuiangamiza hii familia. Kikweli watu waliotangulia watu kuja kupumzika kwa amani. Kwa hiyo cha msingi tuachiwe urithi, lakini udugu usife. Tusitoane roho kwa mali alizoacha baba.